Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Mambo ni mazuri kweli kweli. Mambo ni mazuri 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 kweli kweli. Na hapa bwana picha mbalimbali zimeweza kupostiwa za Kajala Masanja akiwa na huyu mtoto Paula, mtoto wake kabisa. Hapa naona walikuwa katika hiyo shughuli ya chai saba na Paula Kajala, ambapo ilikuwa ni shughuli ya kumkabidhi Paula mwanaume wake. Na leo hii kama kweli alikabidhiwa mwanaume wake, basi leo hii nadhani watakuwa wako honeymoon, kwa sababu Kajala Masanja tayari yuko zake Burundi. Kwa maana yake Paula naye atakuwa yuko honeymoon na mwanaume wake ambaye aliweza kukabidhiwa siku ya juzi usiku na mama yake ambaye ni Kajala Masanja aliweza kumkabidhi mwanaume wake ambaye ni Mr. Ali. Kwa maana yake sasa hivi watakuwa zao huko honeymoon, wanakula maisha, wanaenjoy. Sasa kuna picha hapa ambayo imeweza kupostiwa, picha moja kali sana makini ya mama na mtoto akiwa amekaa kwenye hiyo party, alafu hapa akaja akasema kwa bado tu amwamini jamani, mnaamini kwamba hii ni kiki bado? Mnaamini mtoto hajaolewa eti? Huyu hapa akaja akasema kwamba baba mtu hajui chochote, hicho ndio kinachotupa utata. Kwamba bwana, tatizo ni kwamba baba mtu hajajua chochote kinachoendelea kwa mtoto na hicho ndio kinacholeta utata katika hiyo ndoa, kwa sababu mpaka sasa hivi kiukweli Majani hajaposti chochote kuhusiana na mtoto wake kuolewa. Hajaposti chochote kabisa kuhusiana na mtoto wake kuolewa. Kwa hiyo hapo hivi ndio inatupeleka moja kwa moja kwamba inawezekana ikawa ni kipindi cha TV kama ambavyo Baba Levo alisema. Kwa sababu kwamba sababu Paula official joined Bongo Movie, anasema kwamba so they are promoting her. Unaona bwana kwamba hajaolewa kwa sababu Paula officially tayari kashajiunga Bongo Movie, kwa hapo wanafanya tu kumpromote. Yakaja akasema kwamba washamba Tanzania hawaamini, wachana nao. Washamba Tanzania hawaamini, achana nao, mtoto kashaolewa. Kwa sababu kwamba huyu ana mimba nini. Yakaja akasema kumbe ni advertisement ya juice ya Azam ya embe. Okay. Sasa kwamba nani atamuoa, aolewe kwanza mama yake. Yakaja akasema kwamba hawezi kuolewa sasa hivi huyo bwana. Kwa sababu kwamba ndo hivyo unaijua ndoa wewe. Yakaja akasema juzi katoka kumweka ndani Vanny Boy, leo kakuwa kaolewa. Yakaja akasema kwamba hawana lolote hao, kwa sababu kwamba kwanza mzazi alivyovaa, haya ngoja tuendelee kunywa mtori. Yakaja akasema hilo ni tangazo la TV. Yakaja akasema mbona kama ni tangazo hilo jamani? Mbona kama ni tangazo hilo jamani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bi harusi alipendeza, lakini anyway ataweza ndoa lakini kwamba bi harusi alipendeza lakini ataweza ndoa? Hapo ndipo swali watu wanapata matata, lakini bi harusi alisema kwamba ataweza, na kwa wale ambao wanadhani kwamba hataweza basi anawaondoa hofu na anawaambia kabisa kwamba ndoa ataweza. Ndoa ataweza. Unaona bwana, Paula yeye alisema tu asante mume wangu. Yeye akaja akasema acha, anasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo tu wanatafuta. Yakaja akasema hii itakuwa ni movie mpya. Kwa sababu kwamba Paula anasema kwamba hiyo picha ulioiweka hapo juu it's better uifute, wewe ndio umeolewa jana sister. Una wazazi kumbuka, yani people wanakuona cheap sana I say. Babako anaiona hiyo picha, alafu at least ungekuwa fashionist but you are not. Wewe ni huu ni ushauri wangu tu, futa hiyo picha ambayo umekaa uchi, yani umevaa wewe, aibu naona mimi. Anasema sisi wanawake wenzio tunaona aibu pia, wacha hizo kiki mdogo wangu. Love from Ghana. Hapa kaja akasema nakupenda sana Paula. Yakaja akasema umetuachia comment. Huyu akaja akasema Paula Mama, kwani umebadilisha namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Na mbona huniambii mapema kama unaolewa? Yakaja akasema hilo litakuwa ni tangazo la nguo, full stop. Kwa sababu kwamba ndoa, mnaijua ndoa nyie au mnaisikia? Da. Watu wanasema kwamba Paula hawezi kuolewa jana, alafu leo akaposti picha yuko utupu. Hiyo ndo kitu ambayo watu wengi sana wanahofia kwamba itakuwa ni uongo, kwa sababu mtu hawezi kuolewa alafu mwanaume wake ambaye ni Muislamu kabisa, tena ndoa ameolewa tena ndoa ya kidini kabisa, alafu aposti picha ambayo sio ya maadili. Yakaja akasema sasa Paula mbona ghafla sana, na mimi nilitaka kuja kutoa posa. Yakaja akasema kwamba tunaijua hiyo bwana, kwa sababu kwamba huo ni uongo. Kwa sababu kwamba the first post with comment, kwamba the first post with a comment on, anasema huu utakuwa ni mtego huu. Yakaja akasema kwamba mambo imecheka, kwa sababu kwamba mbona ghafla sana jamani, hii ndoa ya Paula mbona ya ghafla sana. Mwingine akaja akasema mashallah, yani kukosa bando kidogo tu, ukirudi unakuta Paula tayari kashakabidhiwa mwanaume wake. Yani mambo yanaenda chapchapu sasa hivi jamani. Hakuna kuremba mzigo, yani ni vitu pampa, yani pam pam. Yakaja akasema congratulations baby, kwa sababu kwamba soma comment naombeni tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba sumepostiwa juzi tu, wewe Paula na kaka Rayvanny, hebu acheni kucheza na mabando yetu bwana, kuweni serious kidogo. Yakaja akasema hongera sana mwaya, nakupenda sana dada P. Kwa sababu kwamba hivi nyie mnawajua kina Ali au mnawasikia? Akaja akasema hongera kama kweli, lakini picha linaanza jamaa anaonekana na wazifa kwamba jamaa anaonekana ana wazifa hata kama kafichwa, sio kale ka twa mabantu. Anasema we naye sijui ulirogwa au ilikuwa ni stress za Vanny Boy, si hadhi yako kabisa. Yani kale kashikaji kalikuwa ulikuwa umebugi sana. Kwa hiyo alikuwa anatoka anatoa, kumbe toa mabantu. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.